Wakati ambapo tasnia ya hip hop nchini Marekani ikiendelea kuomboleza kifo cha DMX, rapa mwingine tena amefariki dunia. Ni Black Rob ambaye aliwahi kuwa msanii wa lebo ya Bad Boy Records ya Diddy. Rob amefariki dunia Jumamosi hii akiwa amelazwa katika hospitali ya huko Atlanta akisumbuliwa na maradhi ya figo kwa muda mrefu. Kifo chake kimethibitishwa na mtangazaji wa radio DJ Self ambaye siku chache zilizopita aliweka video ya Rob akiwa hoi kitandani akizungumzia kifo cha DMX. Akitangaza kifo chake, Self amesema, "Mungu anajua nilijaribu kupata msaada. Nina huzuni kusema RIP kwa Black Rob." Self alikuwa na Rob katika siku zake za mwisho wakati afya yake ikiendelea kuwa mbaya. Kwenye moja ya video hizo zilizosambaa mtandaoni, Rob anadai kuwa amekuwa mgonjwa kwa miaka 5 ikiwemo kupata viharusi.
Yo, hold up. Yo, man. I mean, I've been dealing with this man for 5 years. Damn. 4 strokes. Damn, man, I don't know what to tell you, man. This shit is crazy. This shit is hard, man. You know what I'm saying? I don't got no house to live in. Except probably, man, a apartment, man, for me and my mans be trying to get together, man.
Msanii mwingine wa zamani wa lebo ya Bad Boy, Mark Curry, amethibitisha kifo cha Black Rob na kuwashukuru wote waliochanga fedha kumsaidia na kuwaomba watoto wa marehemu wamtafute. Wote Mark na Rob wameshirikishwa kwenye wimbo maarufu wa Diddy, Bad Boy for Life. Rob anakumbukwa zaidi kwa hiti yake ya mwaka 2000 Whoa, iliyoshika chati mbalimbali zikiwemo zile za Billboard Hot 100. Black Rob amefariki akiwa na umri wa miaka 51. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amina.